Napenda tuweze kushare, tuweze kujifunza somo fupi kuhusiana na sumu za mahusiano. Na kupitia somo hili napenda tujifunze tu kwamba sumu ina sifa zake. Na moja ya sifa za sumu ni kwamba sumu inaharibu, sumu inavuruga, sumu inaua, sumu inaweza kuleta sintofahamu. Na katika safari zetu za mahusiano kuna sumu mbalimbali ambazo zimepelekea mahusiano yamevunjika, watu wamevurugwa, watu wamekata tamaa kwa sababu ya hizo sumu. Sasa kupitia somo hili, hebu tuangalie aina mojawapo ya sumu ambayo imewagharimu wengi kwenye mahusiano. Nayo ni kuwekeza hisia, akili na muda kwa mtu asiye na mpango na maisha yako. Yaani kuwekeza hisia, muda na akili kwa mtu ambaye hawezi kuja kuishi na wewe, wala wewe huwezi kuja kuishi naye. Na hii inazungumzia zaidi kwa wale ambao wapo kwenye mahusiano serious, kwa mfano mahusiano ya ndoa. Mtu ni mke wa mtu, ni mume wa mtu, lakini anawekeza hisia, muda na akili zake kwa mtu mwingine ambaye anajua hawezi kuja kuishi naye. Kwa hiyo hii ni sumu ambayo imeharibu mahusiano ya wengi, na hii inawagusa zaidi wale ambao kwa mfano wapo kwenye maisha ya ndoa au kwenye hatua ya uchumba au hatua fulani ya mahusiano ambayo inaonyesha iko serious, lakini wakiwa katika mahusiano hayo ambayo yako serious, bado anatoa muda wake, anatoa akili zake, anatoa hisia zake kwa ex wake. Ni hatari kuwekeza hisia, muda na akili kwa ex wako ambaye unajua huwezi kuja kuishi naye. Unajua kabisa na yeye hawezi kuja kuishi na wewe. Kwa hiyo hii inakuwa ni sumu, kwa sababu kwa nini upoteze muda wako kwa mtu ambaye unajua huwezi kuishi naye? Kwa nini upoteze akili na hisia zako kwa mtu ambaye unajua kabisa hawezi kuja kuishi na wewe, na unamwacha yule ambaye ameshatenga muda, akili na hisia zake kwa ajili ya kuishi na wewe? Kwa hiyo hii ni moja ya sumu ambayo imewagharimu watu wengi. Lakini sumu hii haiwagusi wale tu ambao pengine ni maex. Hata kuwa na muda kutumia akili kuwekeza hisia kwa mtu ambaye hayupo katika mipango yako ya maisha, lakini ndio unatoa hisia na akili na muda kwa mtu huyo. Nitatoa mfano. Kwa mfano, katika mahusiano kama ya uchumba au mahusiano ya ndoa, unaweza kukuta kwamba mtu ni mke wa mtu, ni mume wa mtu, lakini anatumia muda mwingi kuchati habari za mapenzi, habari za ngono, habari fulani fulani hivi ambazo zinateka hisia, zinachukua muda, zinatumia akili ambazo zingeweza kutumika katika kuimarisha mahusiano ya mtu. Yaani badala ya mtu kutumia huo muda wake, akili zake, hisia zake kuwekeza kwa mtu wake ambaye anaishi naye, anatumia muda kwa mtu mwingine ambaye hana mpango wa kuishi naye. Na hii imepelekea mahusiano mengi yameingia kwenye migogoro. Na wakati fulani mtu mwenyewe anakuwa ndio chanzo cha hiyo migogoro, kwa sababu yupo kwenye mahusiano yake, yupo na mume wake na mke wake na mchumba wake, lakini bado ule muda anaotumia na mtu mwingine ambaye wala sio mchumba wake, sio mume wake, ni mwingi zaidi. Anajaribu kutumia hisia nyingi zaidi kuliko anavyoweza kuzitumia kwa mtu wake. Hii inakuwa ni sumu, imewagharimu wengi, na mwisho wa siku unakuta mtu anakosa kote kote, mahusiano yake yanavunjika, yanaingia kwenye vurugu, yanamfanya watu wakose amani. Na wakati huo yule ambaye wa upande wa pili, yeye anaendelea na maisha yake, wala haumii kwa sababu hana mpango na maisha ya mtu mwingine, yeye ana mpango pengine na mtu mwingine. Kwa hiyo hii imewafanya watu wengi wameharibu mahusiano yao, yamevunjika mahusiano yao.
Lavidavi.